Fete, habari saizi?
Salama.
Naona upo kwenye ikulu ya Marekani.
Yeah, huku ni nyumbani, ni kawaida,
Unajisikiaje kuwaje? Kawaida kivipi?
ni kawaida. Sisi ni Wamarekani na ni lazima mara kwa mara tunakuwa tunafika kwenye ikulu ya Marekani, na watatujuaje kama sisi tuko Marekani?
Ndiyo.
Kwa sababu kuna wengi wako Marekani, Washington DC, hawajui iko wapi, lakini hata tunashukuru Mungu kwa kutuwezesha sisi kuelewa Washington DC. Yeah.
Kipi ambacho umejifunza ku uwepo wako kuwa hapa kwenye ikulu hii ya Marekani?
Okay, hapa nimejifunza kitu kimoja tu. Zaidi sana nimejifunza upole, nimejifunza watu wako vizuri sana, wako ukarimu sana, yani kila mtu yani ni kama vile sherehe na hakuna sherehe. Yani walioko kwenye zingine state siku ya weekend nishatembelea kwenye state mbalimbali, sijawahi kuona hivi. Kumbe Washington DC ndo inajua weekend ni nini, weekend ni nini.
Ni nini?
Yeah.
Umepata kuwepo na familia hapa?
Yeah. Hivi nafikiria Jumamosi tunakuja na familia, yani itakuwa mara kwa mara tunakuja kwa sababu hapa nyumbani. Yeah.
Sasa nani ata ndi wanani?
Ila nawapa pole kwa ndugu zetu ambao wako mbali na Washington DC,
Kama watu wa wapi na wapi?
watu huko wa Michigan, watu wa Texas, watu wa Iowa, yani pole hata watu wa Buffalo kutembea masaa 6 kuja hapa ni kama vile masaa 8.
Texas.
Pole sana.
Pole.
Yeah.
Haya.
Like,
Eti lakini
mimi najisikia fier kwa sababu ni kama niko tu Washington DC.
fere gani?
Yeah, ni kama niko Washington DC kwa sababu ninatembea madakika chache tu.
Kwa sababu ya ndio.
Yeah.
Okay, tunaendelea kupiga mandhari tofauti tofauti.
Na ni pole sana kwa ndugu zetu kwa sababu sisi tumekaa kweli Kongo mpaka hivi tumezaliwa Kongo, tumekuwa Kongo, na kwa hali hii hakuna kufika Kinshasa. Kama giswa ndugu zetu tena wengine ambao wametoka katika makambi huko wamepelekwa huko huko, hawajui Washington DC. Utaenda kwa DC ya nini nyumbani? Nilikuwa Amerika tu.
Ila hajawahi kufika Ikulu.
Ushafika Washington DC? Hakuna.
Ndio. Sasa ushauri kwa wale
Ushauri ni kuambia watu wajikaze, wapande mandege waje kuona jiji.
Ndio.
Ile ni jiji kabisa.
Jiji la wauni.
Ile ni jiji kabisa, jiji mzuri sana.
Ndio.
Na wamejitahidi.
Ndio.
Yeah. Yaani hii ndo Marekani.
Haona mpango wa kuja kuhama huku.
Mungu akipenda, yeah. Na ndio maana mara kwa mara nakuja huku. Ukiona mimi mahali naenda mara kwa mara, yaani lazima mimi niende ile mahali kwa sababu hapa ni lazima kukaa watu wale ambao wanajiweza. Yeah.
Inasemekana hapa huwa kuna overtime sasa nyingi kuliko kule ambako unaishi.
Yaani ukiangalia zaidi sana kampuni hapa hazipo hapa. Hapa hakuna mambo ya makampuni hapa.
Kuna nini?
Yeah. Kuna mambo tu ya maofisi tu. Na hali yangu mimi nafanana kukaa kwa ofisi tu.
Kwa hiyo kivipi, ofisi gani?
Haifanani kukaa kwenye sijue mnaenda huko katakata makuku huko, mnaenda katakata manyama, sijue mnaenda kupangapanga manguo huko. Wengine wanalima huko afu wanadanganya watu aseme oh, mimi niko kwa ofisi. Hapana.
Kweli?
Acha kudanganya watu, sema ukweli.
Na hapa kunaga kununua nyumba.
So swali la kununua nyumba ha? Sijui kama naona umegusia swala ya kuhusu nyumba na ndio maana mimi nitakujibu.
Okay, na vipi kuhusiana na swala la nyumba? Maana huku hawanunuagi nyumba huku.
Awa?
Na huku Washington DC hapanunuliwagi nyumba. Utaishije sasa hapa?
Kununua nyumba ama kukopa nyumba?
Kununua, maana wengi wameshanunua manyumba.
Kwa nani?
Wanaoishi hapa Marekani wanafanyaje?
Hapana. Wanakopa.
Kivipi?
Wanakopa. Kukopa yani ukipata nyumba ya 300,000 unaenda kutoa 30,000, si unakopa ulipe kisha miaka 30. Umekopa.
Mbona watu wanapata taarifa mbalimbali eti nimenunua, mwingine atakwambia na mimi nimenunua.
Na hata na mimi naona kwa kweli hilo neno sio vizuri, kwa sababu wengi wanashangaza hata watu huko nyumbani kwetu DRC ama Tanzania.
Kivipi?
Unaona mtu ameenda kukopa nyumba, alafu anaambia baba yake mzazi nimenunua nyumba, ama mama yake mkwe nimenunua nyumba. Sasa pindi mama yake mkwe atakapozungumza ya kwamba hey, baba umenunua nyumba, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen mama, amen. Sasa zile bati ambayo nilikuwa nahitaji, basi kwa mwezi wenye utakao kuja, kumbe unisukumie.
Amen.
Sasa unaanza kuchengachenga mama yako mkwe, unaanza kuchengachenga baba yako kwa sababu ya nini? Unashindwa kusema ukweli.
Ukweli.
Nendo mwambie mama yako mkwe, mimi sijanunua nyumba, bali nimekopa nimekopa mama miaka 30 mimi kulipa hiyo nyumba.
Nyumba. Kwa miaka mingapi?
Ya.
Lakini kati ya vijana wa miaka chini ya 35 na watu au tuchukulie kati ya vijana na watu wazima, ni wanani ambao wanaongoza hasa kwa kusema wamenunua nyumba, hasa wanaongoza kwa masuala ya kununua nyumba?
Wanaotoa hulga ya kununua nyumba ni wazee, wazee tena wa Kristo, tena wa Kristo kabisa. Unaona mzee anashika Biblia lakini anaendelea tu kudanganya mama yake mkwe aseme ninunua nyumba, wakati wewe mzee unadanganya. Sasa ule mtoto atafanya nini?
Lakini
Tunamfunza mtoto naye aendelee sasa kudanganya zaidi ya pale.
manunuzi hii inayosemekana kwamba labda kukopa nyumba haiwezi kuwa mizigo kwa wanaokuja nyuma. Kama vile wewe na wewe uamue kukope nyumba leo, alafu anakuambia ulipe kwa miaka 30, kwa muda wa miaka 30.
Kukopa nyumba aje? Yeah.
Hauwezi ukawa umeachia mzigo kwa Bernard.
Binafsi mimi siwezi nikakopa nyumba. Mimi niko na watoto wawili wa kiume, niko na watoto watano wa kike.
Ndio.
Siwezi nikakopa nyumba kulingana na jambo moja, kwa sababu sijui wale watoto wakikua wataishi wapi.
Wapi?
Ikiwa mimi nimependa Washington DC, labda wale watoto hawatapenda hapa Washington DC, watakuwa wamependa wapi? Nitaenda kuishi New York. New York.
New York.
Nitamzuia?
Hapana.
Siwezi nikamzuia.
Kwa hiyo ushauri nasaha kwa ndugu jamaa na marafiki wako.
Ushauri ambao mimi naotoa, usiende kukopa nyumba unategemea watoto ndo utaishi nao ili wakusaidie kulipa ile nyumba. Hapana.
Bali
Tusipee mizigo kwa watoto, tuwachie uhuru. Mtoto akishaeneza miaka 18 ana uhuru wa kukaa mahali yoyote ile yenye anataka.
Nataka. Kwa hiyo wale wanao
Tunaona mimi niko na watoto wawili wa kiume. Hivyo una uhakika Bernard akioa anaweka mke ndani ya nyumba, si ndio hivyo? Mkubwa wake naye aoa aweke mke mle.
Hapana.
Ushakaona wana nani warekazi wawili wanachangia jiko.
Hapana.
Mbona unaleta ugomvi ndani ya nyumba? Kwa hiyo inabidi watu watumikishe hekima na busara na maarifa ili upate kufanyikisha malengo.
Okay. Watambulishe watu ule ni mjengo wa nini?
Ule ni mjengo, ni ofisi za serikali za hapa Washington DC.
Za serikali. Za serikali.
Yeah.
Na ofisi ya rais huwa inapatikania wapi?
Hapa hapa Washington DC.
Upande gani wa mkono wako?
Upande wa kuume.
Okay.
Yeah.
Sawa, tunashukuru.
Na huko ndo kuko White House.
Iko wapi?
Kwa hiyo mimi nahitaji niwaambie watu ya kwamba hapa mimi niko Washington DC. Basi nimekuja hapa na si mara ya kwanza, huwa mimi nakuja na tena nitakuja. Ni hivi mara kwa mara nakuja peke yangu na ndugu yangu Bienve TV, lakini hivi mtaanza kuja sasa na best wife pamoja na my family.
Nani ambao umeshafahamiana naye kama mmoja wapo wa serikali hapa, labda kuna mtu ambao umesha kumuona au kuja?
Wako wengi tu.
Nitajia hata watatu.
Nani Rais Biden? Okay. Meya wetu wa Lancaster, wako wengi tu.
Unamjua meya wa Lancaster? Toka lini?
Wako wengi.
Mbona wengi tunaishi pale lakini bado hatujamfahamu hata kumuona.
Kwa majina ninaitwa Le Prophète Daudi, mimi mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Ni lazima hao wote mimi niwajue, kwa sababu watatembelea ndege, ni lazima wanahitaji maombi. Chochote ambacho wanahitaji ni lazima wanahitaji nini? Maombi, maombi kwanza.
Maombi.
Yeah.
Wewe kipaji chako una kipaji gani?
Nina kipaji cha kuomba tu na kuponya.
Okay. Aka tu.
Hiyo ni power ambayo Mungu amenipa.
Okay, tunaweza kuendelea kuangalia mandhari zingine.
Hakuna shida.
Tupeleke basi. Tuende wapi?
Tuko pamoja.
Okay.
Twende.